فرش التراب يضمني وهو
Lazima mtu anapofanya amali yoyote ili ilipwe amali ile, lazima iwe na ikhlas, na kinyume cha ikhlas ni riya. Ndio maana tumeanza kuizungumzia kwanza riya ili kuona namna gani ile mada yetu hii ya umuhimu wa ikhlas kwenye matendo yetu, tutaona umuhimu wake baada ya kujua madhara ya riya.
Naomba mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV tuelewane na tupashike hapa ambapo ametufafanulia Sheikh kwamba hakuna ibada yoyote ambayo inaweza ikafanywa kwa ria.
Ndio maana naona hata kwenye ibada ya swala sema sallu kama raaitumuni usalli, yani swalini kama mliokuwa mkiniona mimi nikiswali. Sisi hatujamuona Mtume, lakini tunasoma kwa masahaba, tunasoma kwa mashehe, kwenye vitabu vya maulama namna gani Mtume alivyokuwa.
Yani ina maana kwamba kila aina ya ibada, kwa kama ikiwa ni kuoa, basi wewe uoe kwa lillahi. Ikiwa ni kuswali, wewe uswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni kwenda hija, ufanye ibada hiyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kutoa sadaka hata kama ikiwa ni wazi, tumeruhusiwa, lakini ufanye ndani ya nafsi yako ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida hii nimeipata mimi pamoja na wewe mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV.
فرش التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني بل من ورائي
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Saidi Abdallah, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Saidi Kichwa Spare Parts, na kampuni yetu tunahusika na uuzaji wa spare za magari, na tunauza spare za magari za aina zote, Toyota, Nissan, Mitsubishi. Na spare zetu tunatoa nje ya nchi, tunatoa Japan, tunatoa Dubai. Kwa wote wanaotuhitaji tunapatikana Ilala Industrial Complex opposite na Masjid Songea. Waliopo nje ya nchi tunafanya delivery, tunatumia mizigo popote ilipo, popote walipo, tunasupply mizigo mikoa mbalimbali, walikuwa nje ya nchi yetu, Kongo, Malawi, wote mizigo tunatumia, na spare zetu ni imara na tunatoa warranty. Kwa mawasiliano zaidi, namba hizo hapo unaziona zinapita kwenye roaming hapo 0715780000. Instagram utaiona hapo, Facebook utaziona hapo, zote zinapatikana. Kwa wanaotuhitaji zaidi, karibuni sana.
والأهل أين حنانهم؟ باعوا وفائي، باعوا وفائي، وفائي. صحب أين والصحب أين جموعهم؟ تركوا إخائي، تركوا إخائي، إخائي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya shime watazamaji wa Masjid Songea TV, Elimika na Sheikh Malenga kila Alhamis saa 10:30 jioni. Sheikh Malenga atazungumzia mambo mbalimbali yeye na wageni wake hapa hapa Masjid Songea TV.
فرش التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني بل من ورائي، واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور خط كتابه أنسي لقائي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote kabisa, baada ya hapo ninakukaribisha katika kipindi chetu cha Elimika na Malenga, na mimi jina langu ninaitwa Malenga Juma Bakari, ambaye mimi ndiyo mwenyeji wako katika kipindi chetu cha leo biidhnillahi taala alkarim. Na kipindi hiki, ndugu yangu mtazamaji, ni kipindi ambacho tunakiandaa kama hivi na tunawakaribisha mashekhe mbalimbali, maulamaa mbalimbali Lengo ili kuweza kutupa ufafanuzi katika masala ya dini yetu takatifu. Lakini pia vile vile hatusahau masala mazima ya kijamii. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji wa Masjid Songea TV, ninapenda kuwaeleza kuwa kipindi hiki ni kipindi cha kwenu nyinyi. Lililokuwa la msingi, ninaomba sana tusisahau swala zima la kusubscribe pamoja na kushare ili wenzetu mbalimbali waweze kupata faida ya kipindi hiki pamoja na vinginevyo. Ama baada ya hapo, moja kwa moja leo siko peke yangu hapa studio za Masjid Songea TV, niko naye ndugu yetu ambaye tumemwalika rasmi na moja kwa moja biidhnillahi taala alkarim nitamkaribisha aweze kujitambulisha. Karibu sana Sheikh Ismail, karibu sana, karibu, karibu sana ujitambulishe.
Asante sana, asante sana, asante. Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina naitwa Sheikh Ismail Yahya Said, ni imamu mkuu wa Masjid Al-Faruq Kiwalani, wilaya ya Ilala, lakini pia ni mwenyekiti wa The Warriors Albino Group chini ya chama cha watu wenye ualbino. Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ama tayari tumeshamfahamu mgeni wetu wa leo ni Sheikh Ismaili Saidi kutoka Kiwalani, na kama alivyojitambulisha. Ama baada ya hapo, ninapenda pia vile vile kuwatambulisha kuzidi kusubscribe pamoja na kushare, kama vile nilivyosema kuwa ili wenzetu na wao waweze kupata faida. Lakini pia vile vile, kabla bado sijamkaribisha Shekhe Ismaili, basi moja kwa moja nachukua fursa hii kukufahamisha wewe mtazamaji wangu kuwa tulizana hapo vizuri, na kisha baada ya hapo maswali yako itakuwa ni jambo la msingi sana, na insha Allah biidhnillahi taala alkarim yatajibiwa bila wasiwasi wowote. Na ama mada yetu ya leo itakuwa ni jinsi ya kuishi na watu wenye ualbino. Jinsi ya kuishi na watu wenye ualbino. Shekhe, karibu sana.
Ahsantum, ahsantum. Alhamdulillah, kama alivyozungumza mtangulizi wetu hapa ambaye ni mwendeshaji wa kipindi hiki, Shekhe wetu Sheikh Malenga, mada yetu ya leo tutazungumzia jinsi ya kuishi na watu wenye ualbino. Na tunapozungumzia watu wenye ualbino, maana yake tunazungumzia watu wenye jamii kama hii ya kwangu mimi unavyoniona. Watu wengi tunaishi nao katika mazingira ya kawaida, lakini hawajui tunaishi katika mazingira gani au tunaishi katika mtazamo gani. Lakini pia nyinyi watazamaji wetu ndio wazazi, ndio walezi. Siku mtu anaweza akajaaliwa kumpata mtu au kumpata mtoto mwenye jamii kama hii ya ualbino, anatakiwa aishi naye katika mazingira gani? Lakini hata wewe mwenyewe unayetutazama hapo sasa hivi, pamoja na ngozi yako kuwa ni nyeusi, lakini saa ingine una vinasaba vya mtu mwenye ualbino lakini hujijui. Sasa hii ni elimu kubwa sana tunaitoa kwenu, na nyinyi walau mkawe walimu kwa watu wengine. Na elimu hii imeambatana na matukio mbalimbali ambayo yanatukutia sana sisi watu wenye jamii hii ya ualbino. Huenda wengine mnayasikia matukio haya, lakini wengine hawayajui kabisa. Sasa ni bora tukawajuza ili mradi wapate kujua. Lakini matukio haya kwetu sisi huwa yanatugusa sana na yanatuumiza, na nina imani Hata pia jamii ya kawaida vile vile inawaumiza, lakini ni vyema tukayasema matukio haya ili sote sasa kwa pamoja tuweze kukemea matukio haya kwetu sisi watu wenye ualbino na hata katika jamii nyingine za kawaida. Mwaka 2008 katika nchi yetu hii ya Tanzania, kama mtakuwa mnakumbuka vizuri, miaka michache tu huko nyuma paliwahi kuanzishwa mauaji ya watu wenye ualbino. Yaani baadhi ya watu wameingia katika akbarul kabair, machukizo makubwa sana ambayo wanamchukiza Allah tabaraka wa taala. Mojawapo ni wakatlu nafsi, na kuua nafsi isiyokuwa na hatia yoyote. Lakini sisi watu wenye ualbino tulikuwa tunauawa au tunaendelea kuuawa pasina ya hatia yoyote. Wameweka fikra zilizokuwa sio sahihi kwamba eti ukipata kidole cha mtu mwenye ualbino au ukapata sikio au ukapata pua au ukapata viganja hivi vya mikono au kiungo chochote kinachotokana katika mwili kama huu, basi utakuwa umefanikiwa katika maisha yako, jambo ambalo si la kweli na wala si sahihi, na jambo ambalo kwetu sisi linatuumiza kuliko vile ambavyo watu wanavyodhania. Mwaka 2011 mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga, kuna mwanamama aliwahi kujifungua mtoto mwenye jamii kama hii ya ualbino, lakini kwa masikitiko yaliyokuwa makubwa alimsaliti pembezoni mwa karo la maji machafu. Watu wanatafuta watoto mpaka leo hawajawapata, lakini huyu amempata mtoto kisa tu amezaliwa akiwa na hali ya ualbino, akaona bora akamtupe pembezoni mwa karo la maji machafu. Lakini baada ya kufuatiliwa kwa undani na vyombo vya sheria, mwanamama yule akaja akashikiliwa. Lakini miongoni mwa sababu zinasemekana eti katika kabila lao, katika mila zao, katika ukoo wao hakuna mtu mwenye jamii kama hii ya ualbino. Kwa maana akizaliwa mtu mwenye jamii kama hii, maana yake amezaliwa mkosi. Mwaka 2017 mkoa wa Mbeya, kuna watu wawili walikamatwa katika makaburi wakilifukua kaburi la mtu mwenye jamii kama hii ya ualbino, wanataka kuchukua viungo wavipeleke huko walikoagizwa kwa ajili ya imani za kishirikina. Yaani mtu kashakufa, kashazikwa, lakini watu wasiokuwa na imani wenye tamaa ya maisha ambao wanashawishiwa na baadhi ya waganga wa kienyeji ambao wamezama katika ushirikina kwamba eti wakipata viungo vya mtu mwenye jamii kama hii watakuwa wamefanikiwa katika maisha yao. Lakini si hayo tu, mwaka 2021 mwezi wa 5 mkoa wa Tabora, kuna mdogo wetu wa miaka 5, mtoto mdogo sana huyu wa kiume wa miaka 5, iliripotiwa na vyombo vya habari, watu wasiokuwa na imani wamemuwinda mtoto yule, wakamkamata wakamkata kama mtu anavyokata kachumbari au mtu anavyokata miwa, pasina ya huruma. Wameng'oa macho yote mawili haya, wamechukua wameondoka nayo, wakakata sikio lake la kulia wakaondoka nalo, na viganja vyote hivi vya mikono wakachukua wakaondoka navyo, na wakaona haitoshi, wakakata pia na sehemu zake za siri wakachukua wakaondoka nazo, alafu yeye mwenyewe wakamtupa katika bwawa la maji. Mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati, tuliwahi kufika kule tukaambiwa kuna mwenzetu alikutwa barabarani tu amelazwa kashafanyiwa vitendo vya ukatili. Lakini hata hapa Dar es Salaam limeshawahi kutokea tukio la namna hii, Mabibo hapa jirani na msikiti wa kwa Sheikh Shaban, na aliyefanyiwa kitendo kile ni muumini wa msikiti ule kwa Sheikh Shaban mwanawe.
Wamemuunda watu wasiokuwa na imani, wamekata vidole viwili, wamechukua, wameondoka navyo. Lakini mwanamama anaitwa Sumaiya, mkoa wa Shinyanga, Kahama, watu wasiokuwa na imani wamemvamia katika nyumba yake, wanamwambia tunaomba kinyesi chako, wanamlazimisha ajisaidie wapate kinyesi cha mwanamama yule, kwamba eti wakikipata kinyesi cha yule mama watakuwa wameshafanikisha haya wanayoyataka katika mambo yao. Lakini mwezi wa 11 mwaka 2022, miezi michache tu iliyopita hapa nyuma, tumemzika ndugu yetu kwa jina la John Matias, mkoa wa Mwanza. Watu wasiokuwa na imani wamemvamia katika nyumba yake, wakawa wanamforce wamchukue kiungo, lakini baada ya kushindwa wakaona bora wamuue, wakamwacha akiwa ni maiti. Na nina imani tukio hili linafuatiliwa mpaka leo na vyombo vya sheria. Sasa matukio haya sisi yanatuuliza watu wenye jamii hii, lakini pia tunajiuliza, kwani hao wanaofanya vitendo hivi wao ni kina nani? Alafu na sisi ni kina nani? Ukija katika mpango wa Allah tabaraka wa taala wa kuwaumba viumbe na kuwaleta duniani, sisi wote ni binadamu, tofauti yetu ni ngozi tu. Mwenyezi Mungu ameumba Waarabu, ameumba Wazungu, ameumba Wahindi na jamii nyingine tunazozifahamu, na Waswahili kama sisi. Ndani yake watu wenye ualbino wapo mpaka wanyama. Leo hii ukisoma Qur'ani utakuta jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyoumba viumbe katika sampuli mbalimbali, mpaka wanyama wenye ualbino wapo. Kuna mang'ombe maalbino, mbuzi wapo, kondoo wapo, mpaka kuku wenye ualbino wapo, mpaka paka, mpaka sisimizi. Lakini njoo katika hii jamii ya watu hii, mbona Waarabu hatusikii wamefanyia vitendo vya ukatili? Mbona Wazungu hatusikii wamefanyia vitendo vya unyanyapaa? Mbona Wahindi hatusikii wanafanyia vitendo vya namna hii na jamii nyingine? Lakini ukija katika jamii hii sasa, watu wanaitenga, wanaikatili, wanaiua, wanaifanyia vitendo ambavyo hastahili kufanyiwa hata binadamu, yaani hata mnyama hastahili, lakini sisi watu wenye ualbino tunafanyiwa. Na bahati mbaya iliyoje, unaweza ukakuta mpaka baadhi ya viongozi na wao pia wanatunyanyapaa. Unaweza ukaenda katika sehemu mbalimbali, walau hata unataka na wewe uonekane umekwenda kuzungumza jambo fulani, pengine hata baadhi ya maeneo hata ya kidini, lakini unakuta maswali yanakuwa mengi, yaani mtu anakuchukulia kama vile huyu ni mtu wa namna gani. Lakini sivyo hivyo, maalimu wenye elimu wapo. Tena tuna elimu kubwa sana ambayo Allah tabaraka wa taala ametujalia katika vichwa vyetu, baadhi yetu ametujalia katika vifua vyetu, lakini leo tunakosa kazi katika mashirika, tunakosa kazi katika makampuni, tunakosa kazi katika mataasisi mbalimbali, mpaka viwandani. Ukienda ukiomba kazi tunakosa maskini, kwa sababu ya kunyanyapaliwa na kuonekana kwamba hawa jinsi walivyo hawawezi kufanya kazi ya aina yoyote. Wao ni watu tu wa kusaidiwa, lakini wao wenyewe hawawezi kuisaidia jamii. Kumbe baadhi yetu wenye elimu wapo. Mfano wake ni mimi ambaye mnazungumza hapa. Allah amejalia na mimi naongoza watu kama wanavyoongoza mashekhe zangu akina Sheikh Malenga, ni imamu mkuu wa Masjid Al-Faruq Kiwalani, Dar es Salaam. Lakini mbali ya uimamu, jukumu lingine ndio hili niliyokuwa nalo leo, ni mwenyekiti wa The Warriors Albino Group, ambayo kazi yake ni kutoa elimu kama hivi jinsi ya kuishi na watu wenye ualbino. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu hakunyimi vyote, kaninyima ngozi kama ya kwako hiyo. Wewe unatembea watu hawakuandami, watu hawakuimbi, hutembei kwa wasiwasi, hutembei kwa mashaka, jua halikuumizi. Mimi Mwenyezi Mungu kanikosesha ngozi kama hiyo, lakini akaniumba kwa hali hii ya ualbino, na namshukuru sana alhamdulillah kwa vile ndivyo alivyoniumba, lakini akajalia juzuu 30 katika kifua changu, safi nzima uko hapa.
Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, Nafikiri dakika chache tu tumemsikia Shekhe Imamu wa Masjid Al-Faruq, lakini pia mwenyekiti wa watu wenye ulemavu wa albino, jinsi ambavyo alivyotufafanulia. Kwa hiyo tu ni kwamba naomba kidogo kwa muda mchache tufanye mapumziko, alafu kisha tutakuwa ni wenye kuendelea na mada yetu biidhnillahi alkarim.
فرش التراب يضمني وهو
Lazima mtu anapofanya amali yoyote ili ilipwe amali ile, lazima iwe na ikhlas, na kinyume cha ikhlas ni riya. Ndio maana tumeanza kuizungumzia kwanza riya ili kuona namna gani ile mada yetu hii ya umuhimu wa ikhlas kwenye matendo yetu, tutaona umuhimu wake baada ya kujua madhara ya riya.
Naomba mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV tuelewane na tupashike hapa ambapo ametufafanulia Shekhe kwamba hakuna ibada yoyote ambayo inaweza ikafanywa kwa ria.
Ndio maana naona hata kwenye ibada ya swala sema sallu kama raaitumuni usalli, yani swalini kama mliokuwa mkiniona mimi nikiswali.
Usalli.
Sisi hatujamuona Mtume, lakini tunasoma kwa masahaba, tunasoma kwa mashehe kwenye vitabu vya maulama namna gani Mtume alivyokuwa.
Yani ina maana kwamba kila aina ya ibada, kwa kama ikiwa ni kuoa, basi wewe uoe kwa lillahi. Ikiwa ni kuswali, wewe uswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni kwenda hija, ufanye ibada hiyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kutoa sadaka hata kama ikiwa ni wazi, tumeruhusiwa, lakini ufanye ndani ya nafsi yako ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida hii nimeipata mimi pamoja na wewe mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV.
فرش التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني بل من ورائي
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Saidi Abdallah, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Saidi Kichwa Spare Parts, na kampuni yetu tunahusika na uuzaji wa spare za magari, na tunauza spare za magari za aina zote, Toyota, Nissan, Mitsubishi. Na spare zetu tunatoa nje ya nchi, tunatoa Japan, tunatoa Dubai. Kwa wote wanaotuhitaji tunapatikana Ilala Industrial Complex opposite na Masjid Songea. Waliokuwa nje ya nchi tunafanya delivery, tunatumia mizigo popote ilipo, popote walipo, tuna supply mizigo mikoa mbalimbali. Walikuwa nje ya nchi yetu, Kongo, Malawi, wote mizigo tunatumia, na spare zetu ni imara na tunatoa warranty. Kwa mawasiliano zaidi, namba hizo hapo unaziona zinapita kwenye roaming hapo, 0715780000. Instagram utaiona hapo, Facebook utaziona hapo, zote zinapatikana. Kwa wanaotuhitaji zaidi, karibuni sana.
والأهل أين حنانهم؟ باعوا وفائي، باعوا وفائي، وفائي. صحب أين والصحب أين جموعهم؟ تركوا إخائي، تركوا إخائي، إخائي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya shime watazamaji wa Masjid Songea TV, elimika na Shehe Malenga kila Alhamis saa 10:30 jioni. Shehe Malenga atazungumzia mambo mbalimbali yeye na wageni wake hapa hapa Masjid Songea TV.
فرش التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني بل من ورائي، واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور خط كتابه أنسي لقائي.
Zetu dua tunakuomba kwako Mola wetu tupokee. Zetu dua tunakuomba Ni mnyonge, sina mtetezi, mimi ni yatima, ninadhulumiwa. Kisa ni mnyonge, sina mtetezi. Kwako Mola wangu ninategemea, kwa rehema zako nipokele. Kwako Mola wangu ninategemea, zangu mimi dua nikubalie. Zetu dua tunakuomba, kwako Mola wetu tupokele. Zetu dua tunakuomba, kwako Mola wetu tukubalie. Nami ni mgonjwa, sina hata nguvu, nipo kitandani, sina la kufanya, nasi walemavu hatuna msaada, twaona dunia yatuelemea. Kwa baraka zako tunategemea, zetu sisi dua tupokele. Kwa baraka zako tunategemea, zetu sisi dua tukubalie. Zetu dua tunakuomba, kwako Mola wetu tupokele. Zetu dua tunakuomba, kwako Mola wetu tukubalie. Nasi matajiri twashukuru kwako, kwa neema zako uloturuzuku. Nasi masikini twatosheka kwako, kwa ulichotupa kwa karama zako. Nasi mafukara pia turidhike, na utusitiri tusifedheke. Nasi mafukara pia turidhike, na utusitiri tusifedheke. Zetu dua tunakuomba, kwako Mola wetu tupokele. Zetu dua tunakuomba, kwako Mola wetu tukubalie. Zetu dua tunakuomba, kwako Mola wetu tupokele. Zetu dua tunakuomba, kwako Mola wetu tukubalie.
التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني بل من
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Saidi Abdallah, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Saidi Kichwa Spare Parts, na kampuni yetu tunahusika na uuzaji wa spare za magari, na tunauza spare za magari za aina zote, Toyota, Nissan, Mitsubishi, na spare zetu tunatoa nje ya nchi, tunatoa Japan, tunatoa Dubai. Kwa wote wanaotuhitaji tunapatikana Ilala International Complex opposite na Masjid Songea. Walikopo nje ya nchi tunafanya delivery, tunatumia mizigo popote ilipo, popote walipo, tunasupply mizigo mikoa mbalimbali, walikuwa nje ya nchi yetu, Kongo, Malawi, wote mizigo tunatumia, na spare zetu ni imara na tunatoa warranty. Kwa mawasiliano zaidi, namba hizo hapo unaziona zinapita kwenye roaming hapo 0715780000. Instagram utaiona hapo, Facebook utaziona hapo, zote zinapatikana. Wanaotuhitaji zaidi, karibuni sana.
والأهل أين حنانهم؟ باعوا وفائي، باعوا وفائي، وفائي. صحب أين والصحب أين جموعهم؟ تركوا إخائي، تركوا إخائي.
Ndugu yangu mtazamaji wa Masjid Songea TV, bado tumerejea tena Katika sehemu ya pili ambayo ni sehemu ya mwisho. Kwanza kabisa, shekhe wetu ambaye ni mgeni wetu, bila shaka ufafanuzi ameutoa vizuri ndani ya dakika chache, na tuliona kwamba Masjid Songea TV tumtafute muhusika wa juu kabisa, na alhamdulillah tumempata ambaye ni mwenyekiti wa umoja wa watu wenye ulemavu albino. Lakini pia vile vile, mtazamaji wangu, ninapenda kukujulisha kuwa suala la maswali yenu halina tatizo hata kidogo, na unaweza ukauliza suali lolote lile na inshallah biidhnillahi taala alkarim utajibiwa, lakini tu kwa tahadhari ifuatayo kwamba tunaomba maswali yatumwe kwa njia ya simu katika upande wa WhatsApp, sio katika message ya kawaida, na wala tunakuomba pia vile vile usipige simu. Kwa hiyo tutakuwa tuko tayari kujibu maswali yenu biidhnillahi taala alkarim. Na baada ya hapo nitampisha mgeni wetu kwa dakika moja tu kidogo azungumze, alafu kisha tutaweza kuangalia maswali yetu ambayo tumeyapata ni yepi. Karibu sana Sheikh Ismail.
Naam, kama nilivyopata kusema kwamba watu wenye ualbino wenye elimu wapo, ingawa sio wote, lakini wapo wengi wenye elimu. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu popote ambapo watakapokuja kuomba aidha ajira au kuomba kazi, iwe ni kazi yoyote, hata ya walimu au kazi viwandani au kwenye makampuni, basi ni kutuamini na kututhamini na kutujali na kutuona kwamba na sisi tuna uwezo kama nyinyi mlivyokuwa, na uwezo.
Mashaallah.
Naam.
Naam. Alhamdulillah. Ama baada ya hitimisho hili la mada yetu ambayo inayosema jinsi ya kuishi na watu wenye ualbino, moja kwa moja maswali tumeshaanza kupata kupitia kwenye simu. Sheikh Ismail Saidi,
Naam.
kuna mtazamaji wetu ambaye yeye anatokea Mbeya.
Naam.
Yeye ameandika tu kwamba ni kutoka katika familia ya Matola.
Naam.
Yeye anasema kwamba yeye ameuliza swali kwamba nini maana ya ualbino?
Alhamdulillah,
Nini maana ya albino?
ni swali zuri kutoka kwa ndugu yetu, na kila mmoja anatakiwa afahamu nini maana ya ualbino.
No. No. No.
Ualbino maana yake ni ukosefu wa ngozi moja, kwa kifupi ni ukosefu wa ngozi moja.
Ngozi moja.
Ingawa hili pia ni darasa pana, kwa sababu mwanadamu kama mwanadamu anatakiwa awe na ngozi tatu katika mwili wake.
Mashaallah.
Kuna ile ya ndani kabisa ambayo sisi tumezoea kuita ya nylon, ambayo kuna hii ya ualbino, alafu kuna hii nyeusi ambayo ipo katika jamii kama hii ya kwako Sheikh Malek.
Naam. Mashaallah.
Kwa maana ukimwona mtu anaitwa albino kama mimi, maana yake nimekosa ngozi moja ambayo hiyo ni nyeusi, ndio inapelekea kuwa na hali ya ualbino.
Naam.
Lakini nyingine inasababishwa na vinasaba kutoka kwa wazazi wetu, aidha baba au mama.
Naam.
Anaweza akawa mama na vinasaba vikajalia kuzaa mtoto mwenye ualbino, au baba na vinasaba pia vikajalia kuzaa mtoto mwenye ualbino.
Naam. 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 Mashaallah.
Lakini pia vile vile katika swali hili niseme tu kwamba neno fasaha ni albino au albinism, lakini kuna majina mengine ambayo watu wamezoea kutuita, ndio wanaita zeruzeru, ambayo kwetu sisi tuna neno ambayo tunalitafsiri kama tusi kwamba zeruzeru ni neno maarufu hili.
Ndio. Naam. Naam. Sawa.
Wengine wamefika wakati wanatuita madili, yani dili hilo dili hilo, lugha ambayo si nzuri kwetu sisi, kwa sababu dili maana yake ni kitu cha thamani chenye kuuzika. Kwa maana mimi unaweza ukaniuza mahala popote, watu wakaninunua wakanifanya chochote, hiyo ndiyo maana ya dili. Kwa hiyo neno fasaha ni albino au albinism na si zeruzeru.
Sasa. Mashaallah, alhamdulillah. Asante sana. Ama baada ya swali hili ambalo hata mimi kiukweli nilikuwa silifahamu, amenipa faida sana mtazamaji wangu huyu Kiukweli hata mimi nimeelewa kwa hilo. Lakini pia vile vile swali la pili limetoka Pangani kwa Bwana Sultani Omar, anasema kwamba je, pamoja na hivyo ni changamoto gani ambazo mnazokumbana nazo katika maisha yenu haya ya kijamii?
Wallahi changamoto ni kubwa sana sana, na hapa ndio kwenye mtihani.
No. No.
Changamoto ni nyingi, lakini niziseme chache.
Ndio.
Moja ni unyanyapaa, kama nilivyosema awali katika mada kwamba unyanyapaa ndio umekuwa mkubwa sana.
Inshallah.
Leo hii mimi unaweza ukanikuta labda nimefikia umri wa kuoa, au mtu mwenye ualbino amefikia umri wa kuoa, anataka aende akapose sehemu, watu wanamnyanyapaa. Na hilo tukio liliwahi kunikutia hata mimi ninayezungumza hapa, nimekwenda kuposa sehemu, mtoto wa kike amekubali kuolewa na mimi, akasema mimi sina shaka kuolewa na wewe, lakini familia yake ikaeka mkutano, ikaeka bunge, inamwambia wewe unataka kuolewa na wale, wewe unajua wale hawawezi hata kufanya kazi wala hata kutembea juani hawawezi, alafu unataka kutujazia watoto mazeruzeru hapa nyumbani. Nikakosa mke kwa sindikizo la wazazi. Mtihani wa pili, unakwenda sehemu labda ndo kama hivyo, maneno ya ajabu, lugha zisizokuwa sio sahihi. Unakwenda watoto wetu wanakwenda kwenye kusoma, wanakuta wananyanyapaliwa mpaka na walimu, wakati mwingine wanafunzi wenzao. Kwa hiyo ziko nyingi, lakini kubwa kabisa ni unyanyapaa na majina yasiyokuwa sahihi kwa upande wetu.
Inshallah. Asante sana Sheikh Ismail Saidi. Ama swali letu lingine hili linatoka mkoani Morogoro kwa Ustadhi Muhidini Isa. Yeye anasema kwamba pamoja na yote hayo, lakini ni yepi mahitaji muhimu kwenu? Kwamba pamoja na hayo yote, lakini je, ni yepi mahitaji muhimu kwenu? Inaonekana kwamba ndugu yetu huyu amejawa na huruma na ndio mpaka imepelekea katika hali ya kuuliza swali kama hili. Je, hili nalo sijui unaweza ukatuweka sawa namna gani?
Mahitaji ya muhimu yapo tena makubwa tu kwa upande wetu, kwa sababu kwanza watazamaji wetu wanatakiwa wafahamu mtu mwenye ualbino anatakiwa uangalizi mkubwa sana tokea anazaliwa mpaka anakuwa, na ngozi hii ina changamoto kubwa sana.
Ndio. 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 Kweli.
Miongoni mwazo ni kupigwa na jua, yaani ngozi hii haitaki jua hata kidogo, kwa sababu ikipata jua ngozi hii, ikipata kipele, ikipata kidonda, ikipata chochote chenye kuleta athari hapa, kupona shekhe ni mtihani.
Inshallah.
Inapelekea ugonjwa mkubwa maarufu ambao unaitwa ugonjwa wa saratani ya ngozi, maarufu kansa. Yaani watu wenye ualbino, ugonjwa wetu sisi mkubwa ni kansa. Watu wamekatwa midomo hii, wamechongwa, masikio hawana, pua hizi zimechongwa, na baadhi ya viungo wengine mpaka wamekatwa kutokana na kansa ambayo inasababishwa sana na kupigwa na jua. Kwa hiyo mahitaji muhimu mojawapo ni kupata kwanza yale makofia makubwa ya rangi yale yanayosababisha kwamba uso huu unakuwa haupigwi na jua, macho haya yanapata kuona vizuri, lakini vile vile matumizi ya dawa maalum za ngozi.
Sawa. Sawa sawa.
Yaani hii ngozi haitumii mafuta ya kawaida haya tu ya mafuta ya mgando ya Vaseline na mengineyo, wakati mwingine hata ya nazi hatushauriwi, au sabuni hizi za kawaida. Yaani nataka sabuni maalum au lotion, yani dawa maalum ambayo itakayosababisha ngozi hii kuwa smart, yani ngozi nzuri ambayo inakuwa haina vile vidoadoa, kwa sababu watu wenye ualbino shaka tumegawanyika.
Sawa.
Wapo ambao wako kama mimi mnavyoniona, kuna wengine wanazaliwa wakiwa na vidoadoa katika ngozi na vile vinapatikana mara mbili, kuna vya kuzaliwa na kuna vingine vya kupigwa na jua. Alafu kuna wengine wanakuwa na hali kama ya unjano na nywele kama za kijivu. Hii yote nayo inasababishwa na kutokupata mahitaji maalum.
Inshallah. Sheikh Ismaili, sasa tunakwenda mwishoni. Mwishoni ni swali anasema kwamba athari zipi ambazo mnazokumbana nazo katika miili yenu? Nafikiri ndio haya ambayo tayari umeshafafanua, lakini pia vile vile ni mahitaji gani muhimu pia vile vile tayari umeshafafanua, alhamdulillah. Nafikiri tu kutokana na muda wetu, kwa kuwa kidogo umetutupa mkono, Basi insha Allahu taala tutakuja kurejea tena siku nyingine panapo hayo na majaliwa, na kwa sababu hapa ni kwako wala hakuna tatizo lolote, na sisi tuliona kwamba tukupate wewe ambaye ni mhusika mkuu zaidi.
Naam.
Mwisho kabisa, kabla tujaagana na watazamaji wetu, naomba utaje namba yako ya simu kidogo kwa haraka haraka, alafu kisha baada hapo tuweze kufunga kipindi chetu cha leo biiznillah.
Namba yangu ya simu ni 0789 65 06 04, 0789 65 06 04. Sheikh Ismail Said.
Shukrani mtazamaji wangu, ninakujali sana, asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki kwa kuungana nasi, lakini pia vile vile natoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa niaba ya uongozi wa Masjidi, kwa niaba ya uongozi wa Maso TV, Masjid Songea TV, lakini pia vile vile na timu yangu ambayo imekuja hapa na kuja kusimamia swala hili kiasi ambacho mpaka picha nyang'au ngavu, lakini pia vile vile pamoja na mwonekano mzuri huo na sauti nzuri pia vile vile wao tunawashukuru sana. Insha Allahu taala tukutane katika siku ya Alhamisi ijayo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.